Mashindano ya vikosi vya ulinzi yalikamilika hii leo huku wanariadha wakisaka ushindi kwenye vitengo tofauti. Katika mbio za mita 800 upande wa kinadada, Sela Jepleting aliwapa wapinzani wake muda mgumu na kutoa ushindi wa mbio hizo kwa kurekodi muda wa dakika 2 sekunde 2.2. Winnie Chebet alimaliza wa pili huku Regina Mwangi akiwa watatu. Katika upande wa wanaume, Nicholas Kiplangat alidhihirisha ubabe wake baada ya kushinda mbio hizo kwa kuandikisha dakika 1 sekunde 43.37 na Jonathan Kitilita akimaliza wa pili.
Nipa changamoto, ingawa nilikuwa nikijua sitaweza shinda Winnie Chebet juu Winnie Chebet ni mtu wa 800, lakini tumekuja na yeye mwisho, nikasema wacha ning'ang'ane, ndio nikaweza kushinda.
Katika mbio za mita 1500, Benjamin Magut alizidi kung'ara baada ya kuhifadhi taji la mbio hizo kwa mara ya tano mtawalia baada ya kukata utepe kwa dakika 3 sekunde 44.4 mbele ya Vincent Leting na Cornelius Kiplangat.
Okay, mbio za leo imekuwa mzuri. Hii ni mara ya tano kwangu kuchukua KDF Championship na niko na furaha sana.
Abel Mutai alitoa ushindi katika mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji, huku Silas Ruto akiibuka na ushindi katika mbio za mita 5000 mbele ya Emmanuel Kipsang. Kwenye mbio zingine za siku, Mike Mokamba alishinda mbio za mita 100 huku Mary Tanui akishinda katika upande wa kinadada. Naye William Mbevi alitoa ushindi wa mita 400. Huku mashindano haya ya vikosi vya ulinzi yakikamilika hii leo, washindi katika vitengo mbalimbali watawakilisha Kenya katika mashindano ya Afrika Mashariki ya vikosi vya ulinzi, huku wengine wakisaka kushiriki katika mashindano ya Olimpiki. Robinson Okenye, KTN Michezo.